Kwenye awamu hii ya tano kwa kiwango kikubwa sana tumeona nini maana ya reli, nini maana ya usafiri wa treni, nini maana ya urahisi wa kusafirisha mizigo. Lakini tukizungumzia hili swala la kujenga reli kwenda ziwani ni jambo kubwa, ni uchumi. Tunapozungumzia uchumi, kwa sababu tunajenga hii reli ambayo itasaidia sana kwanza kusafirisha mizigo kwa siku chache. Kwa mfano ukitoa mizigo bandari ya Dar es Salaam ukaileta mpaka Karema ni ndani ya siku moja na nusu mpaka siku mbili. Na kuitoa pale unatumia masaa kama 10, masaa 9 mpaka 10 kufikisha Kalemie upande wa DRC ambayo ni jimbo la Tanganyika. Lakini ukifika kule wenzetu pia wana reli, lakini pia wana barabara. Maana yake ni kwamba tunakwenda kurahisisha usafirishaji wa mizigo ya kwenda nje ya nchi, hasa nchi za SADC upande wa Congo DRC. Na hii maana yake ni kwamba serikali inawekeza fedha nyingi sana kwenye utengenezaji wa barabara. Na barabara hizi ukiangalia hapo kuna barabara mpya hapa inajengwa kutoka Tabora kuja Mpanda kwa kiwango cha lami. Ni a lot of money. Maana yake ni nini? Unavyokuwa na reli na imejiimarisha standard gauge, maana yake ni kwamba tunaenda kunusuru barabara zetu. Kwa hiyo magari makubwa ya kusafirisha mizigo yatakuwa sasa yanafanya kazi, kwa maana ya kwamba ni zile sehemu ambazo reli haifiki. Kwa hiyo unaweza ukatoa mizigo, maana yake itakuwa inapita kwenye maeneo mengine, lakini sisi huku itakuwa ni faida kubwa sana, kwa sababu tutakuwa tunalinda hizo barabara kutokana na hali halisi ya tonnage ambazo zinakuwepo kwenye magari hayo. Kwa maana kutoa mizigo kutoka maeneo ya bandari, kama sasa hivi ukiangalia kila ukikarabati barabara ndani ya miezi 6, miezi 7 au mwaka utakuta tayari imepata nyufa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mizigo ni mingi inapita kwenye mabarabara kuliko kutumia reli. Kwa hiyo ukitumia reli unaokoa barabara zetu zinazotengenezwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tunawarahisishia wale wanaotembea kwa mabasi, inasaidia sana kwa maana kwamba ajali zinaweza zikapungua.
Katika jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshalielezea, sisi wilaya Tanganyika ni wilaya ambayo kwa kweli ujio wa miradi hii itafungua fursa kubwa sana ya kiuchumi kwa wananchi wetu. Ukanda wa Ziwa kule kuna uvuvi ambao haujafanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa sana. Tunategemea baada ya kukamilika kwa miradi hii kutakwenda sambamba na mapinduzi makubwa sana ya viwanda hasa katika sekta ya uvuvi katika ukanda wa Ziwa Tanganyika. Lakini pia vile vile tunaamini kabisa ile wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla ni wilaya ya kilimo. Kwa hiyo wakulima tumeshaandaa kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula hasa mpunga, mahindi, ufuta na kadhalika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba sasa tunakwenda kuongezea mnyororo wa thamani wa mazao yale, kwa maana sasa kuondoa kusafirisha mpunga, kusafirisha mahindi, na sasa tunakaribisha uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya viwanda ambao wadau mbalimbali na wawekezaji mbalimbali wameanza kujitokeza.
Kwa sababu najua watu wa Katavi au Mpanda hapa tuna changamoto kama siku niliposema siku ya mbele ya waziri mkuu, tuna sehemu ya abiria ni ndogo sana. Kwa hiyo mwaka huu tutajenga sehemu kubwa ambapo itakuwa ni sehemu ambayo ni nzuri kwa ajili ya abiria wetu, usafiri kwa maana ya kuimarisha miundombinu. Lakini vile vile wafanyabiashara tumekuwa na tatizo la kwamba wanakuwa hawana mahala pa kuhifadhia mizigo yao wakati inasubiriwa kusafirishwa. Kwa hiyo tutajenga warehouse, ghala kubwa kwa ajili ya kuweza kuhifadhi mizigo mingi zaidi. Na hiyo kazi tutaifanya mwaka huu na tuna budget imeshatengwa kwa ajili ya hiyo. Lakini vile tutajenga na ofisi nzuri kwa ajili ya station master wetu, lakini vile na wafanyakazi wetu ambao wako hapa. Kama ulivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Katavi, Rukwa, mikoa hii ya upande huu ni mikoa ya kimkakati katika taifa letu. Ukiangalia kwamba chakula sehemu kubwa ya kanda ya ziwa kutoka Tabora, Shinyanga, Mwanza, Musoma, pengine mpaka Bukoba kinatoka maeneo haya. Kwa hiyo hata ukiacha swala la kwamba biashara ya Kongo, lakini maeneo haya inabidi tuimarishe ile reli. Kwa hiyo approach yetu ambayo tumepanga, ukiacha ujenzi wa kutoka hapa mpaka Karema, tunahitaji kukarabati reli. Najua reli ya kutoka hapa Mpanda kwenda Kaliua Tabora, sasa ya kutoka hapa kwenda Kaliua reli yake ni ndogo sana.
Kwa hiyo tunataka tukarabati tuweke iwe reli kubwa. Na maana yake nini? Maana yake treni zinaweza kwenda kwa mwendo mkali zaidi. Hapo tunatumia sasa hivi kati ya masaa 10 na 12, wakati mwingine mpaka hata 15. Lakini kwa distance hii ya kilomita 206 hadi tunatakiwa tutumie masaa 5 zaidi.